Kabla ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, kwa kweli ndugu Fabio ambaye ni mwakilishi wa provinsiali wa Toscana kule Florence amesema anaomba kutoa hata neno moja la salamu. Fabio, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Cristo! Ok, stop my Kiswahili. Pole sana. Ok. Allora, io in questo momento rappresento Padre Valerio, che è il provinciale della Toscana in Italia.
Nimekuja kumwakilisha Provinsiali Padri Valerio ambaye ni mkubwa wetu Toscana.
Lui gli sarebbe piaciuto venire qua, però è un po' impegnato anche perché in Italia la situazione Covid, Corona, ecco, è un po' preoccupante, quindi non poteva essere presente.
Angefurahi kushiriki nasi hapa katika sherehe hii kubwa, lakini alibanwa na mengineyo ambayo ni ya muhimu kweli kwa Italia na kwa watawa wetu.
Quindi io ringrazio il provinciale Calist, poi saluto l'ambasciatore, poi saluto l'arcivescovo, il cardinale, tutti i vescovi presenti, che sono un po' i capi, cioè sono a capo delle nostre comunità qui in Tanzania.
Basi nachukua nafasi hii kumsalimia Baba Provinsiali, Mashamu Baba Askofu, Askofu Kardinali na maaskofu wote na waamini na mapadri ambao ni wakilishi na waongozi wa kanisa.
La storia, ecco, è lunga, 100 anni sono tanti. Noi come Cappuccini italiani siamo arrivati nel 1963.
Miaka 100 ni mingi, ni muda mrefu sana, na katika miaka hiyo sisi Wakapuchini toka Toscana tuliingia hapa Tanzania mwaka 1963.
Soprattutto eravamo presenti nella regione di Dodoma e lì sono nate varie case. Padre Fabiano è uno dei tanti missionari, anche dei primi, ecco, che sono arrivati dall'Italia in Tanzania.
Zaidi tulifanya kazi eneo la Dodoma, tulikabidhiwa nusu jimbo, na katika tuseme wilaya ya Mpwapwa wakati ule ilikuwa wilaya moja, ziliendeshwa misioni nyingi na parokia nyingi, na tumefanya kazi kwa muda mrefu sana pamoja na huduma mbalimbali. Fabiano ni mmoja wapo ambaye aliingia 73, ndio mimi.
Sono stati anni sicuramente difficili i primi, ma sono stati anni di visi, di gente, di persone conosciute e di tante cose costruite insieme.
Miaka mingi kiasi fulani cha mangaiko mbalimbali, matatizo, lakini furaha, hasa ushirikiano na watu mbalimbali ambao walisaidia sana mapadri wa Kapuchini waendelee na kazi hiyo ya utume, na kweli tunaona matunda, idadi ya Wakristo imeongezeka, hata parokia zimeongezeka.
È vero che è una festa questa in ricordo dei missionari che sono arrivati qui 100 anni fa, ma la storia si costruisce insieme. Tanti frati nati in Tanzania, ecco, costruiscono ogni giorno i Cappuccini, la presenza cappuccina qui in questa terra.
Katika miaka hiyo kweli wengi wamefanya kazi, kwa hiyo tusisahau historia ya wale wote ambao wamejituma, wajitolea na kufanya maisha yao yawe kwa manufaa ya watu wa hapa Tanzania. Lakini Ufransisko unatusaidia sana katika kukuza upendo na ushirikiano na mshikamano. Kwa hiyo tunapenda karama hiyo ienee zaidi.
Quindi se Papa Francesco ci chiede di essere sempre più una chiesa aperta, missionaria, ecco, tutti voi sentitevi parte di questo essere missionari, quindi apriamoci veramente all'altro, apriamoci all'accoglienza.
Baba Mtakatifu Francisco anatualika, anatushauri, anatuomba tuonyeshe ushirikiano na mshikamano na kujituma kabisa, iwe kanisa la wazi, la upendo na ushirikiano kwa wote. Wote tukishikamana tunaweza kuleta matunda mazuri mengi zaidi.
Dico ai fratelli giovani cappuccini come me, che essere cappuccini qui in Tanzania abbiamo saputo, abbiamo sentito anche dalla storia che ci sono tante scuole che abbiamo costruito, che gestiamo, abbiamo dei centri per bambini disabili, abbiamo parrocchie, abbiamo ospedali, abbiamo anche dei dispensari. Ecco, questo è essere cappuccini in Tanzania. A chi vorrà seguire l'esempio di tutti questi cappuccini, ecco, deve sapere che essere cappuccino in Tanzania, ma anche nel resto del mondo, è anche questo, farsi carico della formazione dei giovani e degli ammalati e del popolo di Dio.
Anatoa mwaliko kwa watawa wa Kapuchini ambao ni vijana kama yeye, ambao tuseme wajiandae na wawe tayari kujituma katika kazi ya utume mbalimbali. Kuna shule, kuna dispensary, kuna nursery, kuna wagonjwa, kuna hospitali, kuna kuwahudumia wazee, kuna kuwahudumia watoto yatima, watoto wenye tabu mbalimbali. Basi ndio utume wetu, ndio basi wawe tayari kupanua upeo na kuona kwamba kweli uwanja ni mpana sana kwetu sisi wa Kapuchini.
E grazie per il vostro affetto. Senza di voi i missionari, le suore, i frati, ecco, non avrebbero potuto realizzare niente. Grazie a tutti voi.
Shukrani kubwa kwenu sisi, kwa sababu sisi na wale wote ambao wamefanya kazi, bila ushirikiano na waamini wenye mapenzi mema tusingefaulu. Kwa hiyo asante kwenu, asante kwa masista na kwa wale wote walioshikamana.
Grazie. Asanteni sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. MC alishanikaribisha nimwalike mgeni wetu rasmi Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi aseme nasi, na ninaomba kabla sijamuomba aseme nasi niseme neno ili baada yake nisiseme tena, akimaliza tufunge. Na neno langu ni la shukrani. Shukrani kwa niaba ya Wakapuchini wote wa Tanzania. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani kwa Mungu kwa kutuletea zawadi hapa Tanzania, zawadi ya misionari wa Kapuchini na shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini ambao sasa tupo na tunaendelea. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hao ndugu ambao walikubali wakati ule katika mazingira magumu tena ya vita, wakakubali kuja kwetu, nchi tofauti kabisa na ulimwengu wa kwao, wakaja kwetu wakahubiri neno. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo baraka. Tunawashukuru wamisionari wote tangu yule wa kwanza hadi wa mwisho. Tunasema asanteni sana. Sisi Wakapuchini wa Tanzania tuko kama tulivyo kwa sababu yenu. Pengine hata bila vita Wakapuchini wa misionari wangekuja Tanzania, hata bila vita naamini wangekuja, Mungu angewaleta kwa namna nyingine, lakini kwa sasa tunajua walikuja kwa sababu ya zile shida, na katika shida zile Mungu akatengeneza chema kikatokea. Tunashukuru kwa mwitikio wao, na kama nilivyosema, sisi wazao wa Tanzania tuko hapa leo hii kwa sababu yao. Tunasema asante. Lakini tukitazama nyuma yote waliofanya mpaka leo, tunajiona kwamba tuna deni. Na ndugu Wakapuchini wenzangu wa Tanzania, tulione hili kwamba tunalo deni, deni kubwa la kuendeleza kazi na sifa njema iliyojengwa na wamisionari, kuendelea kupandikiza roho na karama ya Kifransisko kwa watu wa Tanzania, yaani zile tunu na fadhila zinazochochea maisha ya pamoja na mshikamano wa kindugu. Tunalo deni la kuendelea kuijenga jamii inayomwamini Mungu na ambayo watu wake wanaishi wakichukuliana kama ndugu. Hii ndiyo iliyokuwa shauku na lengo kuu la maisha yaliyochagua Fransisko, na ndiyo shauku yetu pia na lengo letu kuu la maisha yetu kama Wafransisko Wakapuchini wa Tanzania. Jubilei yetu imetokea kipindi ambacho Baba Mtakatifu aliyeko madarakani alichagua jina la Fransisko wa Asizi, akivutwa na maisha ya Fransisko na kutaka kumtumia yeye kama kielelezo na mwelekeo wa utume na maisha ya kanisa katika kipindi cha uongozi wake. Maana yake nini? Ni hamu ya Papa wetu Fransisko kuona sisi Wakapuchini na Wafransisko wote na dunia nzima tukiishi kama Fransisko mwenyewe na kuchukuliana kama ndugu. Na hata katika salamu tulizopokea kutoka makundi mbalimbali imesema wazi kwamba ni hamu ya kila mtu kutuona sisi Wakapuchini wa Tanzania tunageuka na kuishi kama Fransisko. Hivyo basi, ndugu wapendwa mliojumuika pamoja nasi, tunawaomba mtuombee. Mungu aliyewezesha kuanzishwa kwa shirika letu hapa Tanzania aendelee kuwa nasi daima, atuongoze na kutusaidia ili tuweze kuonyesha wakati wote karama yetu na kuendelea kutekeleza siku zote kile alichoitiwa Mtakatifu Fransisko, kulikarabati kanisa la Mwenyezi Mungu kwa njia ya maisha yetu ya udogo, tukieneza upendo wa Kristo kwa watu hasa maskini na kutoa ushuhuda wa maisha ya udugu. Mungu aendelee kutujalia kuishi fadhila na tunu za Kifransisko katika ulimwengu wetu wa sasa, yaani unyenyekevu, udogo, toba, mapatano, haki, amani, mshikamano na Injili kwa ujumla wake. Na tunaendelea kumwomba Bikira Maria mpalizi wa mbinguni atuombee daima, ili hicho ambacho Mwenyezi Mungu alikianzisha hapa Tanzania yeye mwenyewe akakikamilishe. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Baba Askofu Mkuu ambaye amekubali kutuongozea misa ya leo. Kwa kweli alianza jana kwa tukio la kutabaruku shrine ya Padre Pio ambayo ndiyo alama kuu ya kumbukumbu ya jubilei yetu hii. Baba Askofu Mkuu, tunasema asante. Mungu akubariki. Napenda kumshukuru pia Mwadhama Kardinali Pengo kwa kuwa nasi, sio jana tu na leo tu, lakini yeye ana historia ndefu na Wakapuchini akiwa kama askofu mkuu wa jimbo hili kwa miaka mingi. Tunamshukuru, ameendelea kuwa rafiki yetu na baba yetu mpaka sasa, na anaendelea kutuunga mkono kwa sala na kwa hali mbalimbali. Hata jana alikuwa nasi katika tukio la kutabaruku. Namshukuru sana Baba Mwadhama, Mungu akubariki. Ninawashukuru wote ambao mmefika kujumuika nasi kwa tukio hili. Wapendwa maaskofu, maabate, wakuu wa mashirika ya kike na kiume, ndugu wa Kapuchini popote mlipotokea, wageni wetu, kila mmoja na washukuruni kwa kujumuika pamoja nasi. Wako wengine wengi ambao walitamani kuwa nasi siku hii ya leo, lakini kwa sababu mbalimbali hawakuweza, lakini wametuma salamu zao.
Naomba tutambue pia, nitaje wachache. Rais wa Baraza la Maaskofu ametutumia salamu, Mwashamu Gervas Nyaisonga, lakini pia yuko mwakilishi wake hapa. Tumepokea salamu kutoka kwa Katibu Mkuu wa Idara ya Uenezaji wa Imani Vatican, Askofu Mkuu Protas Rugambwa. Tumepokea pia salamu kutoka kwa balozi wa Vatican nchini New Zealand na Oceania. Hawa ni maaskofu wakuu ambao ni wazaliwa wa Tanzania pia. Tumepokea salamu kutoka Askofu Bruno Ngonyani wa Lindi. Tumepokea salamu kutoka mhudumu mkuu wa shirika kule Roma, Roberto Genuini. Tumepokea salamu kutoka kwa president wa EAC ambaye ni provinsiali wa Ethiopia, Brother Gebrewald. Tumepokea salamu kutoka kwa wahudumu wa Kapuchini kutoka Angola, Mozambiki, Eritrea. Tumepokea pia kutoka Toscana, pamoja na haya ambayo ndugu Fabio amesema, lakini ametuandikia pia. Tumepokea kutoka wahudumu wa Kapuchini huko Amerika, na kwa kweli tumepokea salamu kutoka sehemu mbalimbali. Tunashukuru hawa wote kwa kuungana nasi katika sala na katika maombezi. Nichukue nafasi hii pia kushukuru wote walioandaa sherehe hii, sikukuu hii kubwa. Tunasema asanteni. Najua mmechoka. Ukiona mambo yameenda mazuri namna hii, kuna watu wametolea nguvu na muda wao mwingi. Sitaweza kuwataja wote kwa majina, nisije nikamsahau mmoja. Tunasema shukrani kwa wote, lakini kwa hapa nisiache kusema asante kwa kamati iliyoandaa, kamati ile ambayo mwenyekiti wake alikuwa Mark Mbando. Asante sana, mwaka mzima wamehangaika. Tunashukuru sana kwa kazi hiyo na zile kamati ndogo ndogo. Tunashukuru uongozi wa senta hapa, Padre Mbaula na wenzake kwa kushirikiana nasi katika kufanikisha siku hii ya leo. Tunaishukuru parokia ya Msimbazi, baba paroko na uongozi wa parokia. Asante sana. Tunawashukuru watu mbalimbali waliotusaidia kwa michango na kwa kazi mbalimbali. Kulikuwepo hata masista waliosaidia katika kupamba na kusaidia shughuli mbalimbali. Tunasemeni asanteni, Mungu awabariki. Tunashukuru hata kwa zawadi za leo, watu mbalimbali wametupatia zawadi na tumeambiwa kwamba wengine tena watatupatia zaidi. Tunashukuru kwa hayo. Nimalizie kwa kusema tena juu ya shrine ya Padre Pio, kituo cha sala ambacho jana tarehe 13 mwezi huu wa 8 mwaka wa Bwana 2021 Baba Askofu Mkuu ametabaruku shrine ile ambayo ni ya Padre Pio, mahali pa sala na kumtolea Mungu shukrani na kumwomba toba. Ile imejengwa kama alama ya kumbukumbu ya kudumu ya jubilei hii, lakini lengo lake ni kufungua milango ili waamini waende pale wasali na kumwelezea Mungu shida zao na kumpa Mungu pia shukurani na sifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tangu jana ile shrine iko wazi kwa ajili yenu. Mnakaribishwa kuja kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Ukitaka maungamo saa yote na dakika yote, ukienda pale utamkuta mhudumu anayetoa huduma hiyo. Basi karibuni, kwa maelezo zaidi mtayapata kule. Tunamshukuru tena Baba Askofu kwa kuitabaruku na kufungua mlango kwa waamini. Na tumesema ni masaa 24 itakuwa wazi, lakini tutaweka mipaka ya muda wa kuingia. Yaani kisha fika saa 1 jioni tutazuia watu wasiingie tena. Lakini kama umeshaingia, hatutakuambia sasa muda umeisha uondoke. Unaweza kukaa tu kusali hata wiki nzima huko huko na kadhalika, ukaomba, ukakuletea chakula, ukatafuta chakula mahali fulani, ukasali tu. Milango yote iko wazi kwa ajili yako. Hatutakwambia toka. Labda ukifika muda wa kufanya usafi, tutakwambia subiri nje kidogo tufanye usafi, lakini utarudi tena kuendelea na sala bila mwisho. Kwa hiyo karibuni, na Padre Pio atuombee, na yeyote anayekuja pale kusali urudi ukiwa umefarijika moyoni. Tumsifu Yesu Kristo.